Haleluya! Karibu tena katika siku nyingine njema na ya kipekee ambayo ni siku ya Ijumaa tarehe 2 mwezi wa 11 mwaka 2018, na tunao ujumbe mzuri kabisa kutoka mtumishi wa Mungu Mchungaji Chris Oyakhilome unaosema ushirika wetu na yeye, ushirika wetu na yeye. Amen. Andiko la ufunguzi linatoka katika waraka kwanza Yohana sura ya kwanza mstari wa 3 ambao unasema ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwanawe Yesu Kristo. Sema ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Haleluya. Mchungaji anaanza kusema idadi kubwa sana ya Wakristo wanatambua ya kuwa Yesu alisulubiwa na kufa kama Mwokozi wetu. Amen. Jambo linajulikana sana. Lakini hawajui au hawafahamu juu ya ushirika wetu pamoja naye. Kwa wanajua tu ile sehemu ya kwanza, lakini sehemu ya pili ambayo ndio kubwa na ya muhimu zaidi hawajaifahamu bado. Pindi tunapozungumza kuhusu ushirika, kile kinachokuja katika ufahamu wao ni vipindi tunapokusanyika kanisani ili kujifunza neno au kuimba sifa pamoja na kumwabudu Mungu. Hiyo ndio vitu ambavyo vinakuja katika mtazamo wa fikra zao tunaposema ushirika. Lakini ushirika una maana zaidi ya mambo hayo. Haleluya. Kwa hiyo tunasema kwamba ushirika na Mungu ni zaidi ya kusifu na kuabudu, ni zaidi ya kwenda kujifunza neno. Kuna makubwa zaidi. Amen. Tunaendelea kusema jambo la msingi kuhusu ushirika ni kwamba ushirika wetu pamoja na Bwana unafafanua umoja wetu au mshikamano wetu pamoja naye. Na maana kwamba ile hali ya kuunganishwa pamoja naye, tumeletwa katika umoja, katika daraja moja pamoja naye. Oh, haleluya. Jambo kuu zaidi kuliko ushirikiano. Kusema umeletwa katika ushirika ni zaidi ya ushirikiano. Ni katika daraja. Ni katika Biblia inaeleza Emmanuel ni Mungu pamoja nasi. Kwamba makao yake sasa hivi yako ndani ya mioyo yetu. Mungu hakai tena kwenye nyumba zilizojengwa kwa mikono ya wanadamu, lakini anakaa katika miili yetu, katika roho zetu. Hii miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Nasema ni jambo kubwa, ni kuu zaidi kuliko ushirikiano, kwamba umoja huo ni mkuu kuliko agano. Unaweza kuagana na mtu kesho tukutane au utafanya kitu fulani, lakini hauna ushirika naye, haupo katika daraja moja na yule mtu. Angalia haya magenge ambayo yanakutana kwa ajili ya kufanya uhalifu au uharibifu. Wanakutana, wanafanya uharibifu, wakitoka wanagombana wao kwa wao. Hawana ushirika. Walikutana tu kama wakiwa kama agano, lakini ushirika haukuwepo. Amen. Mchungaji anasema unaweza kuwa na agano pasipo ushirika. Bwana Yesu alituleta katika ushirika pamoja na yeye, kwamba anajiona mwenyewe ndani yetu, ambapo kamwe haridhiki mpaka sisi turidhike. Oh, haleluya. Furaha yake inapatikana kutoka katika furaha yetu. Wow. Ni ushirika uliobarikiwa sana. Sasa tunaweza kutembea pamoja naye, kuzungumza pamoja naye na kuishi ndani yake sawa sawa na kuishi katika jina lake. Oh, haleluya. Unaweza kuona maana ya ushirika hiyo. Unaweza kutembea pamoja naye, kuishi pamoja naye. Anakaa ndani yako, unakaa ndani yake. Haleluya, haleluya. Ni hatua ya juu zaidi. Ni zaidi ya maagano. Ni zaidi ya ushirikiano. Kusema mimi na wewe tunashirikiana, lakini unakaa kwako, mimi nakaa kwangu. Lakini huu ushirika ni kwamba anaishi ndani yako, wewe unaishi ndani yake. Haleluya. Tunaendelea kusema endapo hauishi katika ufahamu huu wa baraka kamili za ushirika wako wa kiungu pamoja na Bwana, unapitwa na mengi mno. Kama hili jambo ulijui, kama utembei katika ufahamu huu, kuna vitu vingi sana unakosa. Anasema jawa na fikra za ufahamu wa ushirika wako pamoja naye, na kisha faidika kwa fursa ya ushirika wako pamoja na Bwana. Ina maana kuna fursa katika ushirika na ni jukumu lako wewe kufaidika nalo, lakini lazima uwe na hiyo fikra kwanza ndani. Lazima utembee katika ufahamu kwanza kabla ile fursa haijawa dhahiri kwako. Tunaendelea kusema Mtume Paulo alimwandikia Timotheo. Akimwandikia Timotheo alisema katika waraka wa pili wa Timotheo sura ya 2 mstari wa 1, uwe hodari katika neema iliyo katika Kristo Yesu. Anasema tumia kwa manufaa yako fursa ya neema iliyo katika Kristo Yesu. Anaongeza hapo kwamba Kuna wingi wa neema katika Kristo Yesu. Endapo tu wengi wangetambua asili ya ukuu wa upendo wake usio na mipaka wala masharti kwa ajili yetu, wangetembea katika hiyo neema, wangefurahia hiyo neema. Sasa tunapaswa kuwa hodari katika neema yake, upendo wake na katika ushirika wetu pamoja naye. Kwa hodari maana yake na uwe imara, uwe jasiri, utembee ukiwa na ufahamu kwamba hicho kitu ulichokipewa ni dhahiri, ni kweli. Soma katika waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza na pili, inasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Kwamba tuitwe, maana tumeshakuwa wana wa Mungu, sio tutakuwa tumefika mbinguni. Sasa hivi hapa duniani sisi ni wana wa Mungu. Naona Mtume Yohana anasema ni pendo kuu la namna gani Mungu anaweza kutuita sisi wana wake, ina maana ni watoto wake, tumeitwa katika daraja lake, tupo katika ushirika pamoja naye. Anasema unapaswa kujua kuwa Mungu anakupenda hasa, na jinufaishe vilivyo kwa fursa ya pendo lake katika maisha yako. Unajua, kujua ni jambo moja, lakini kutembea katika kile unachokijua ni jambo lingine. Na ndio hicho ambacho anasisitiza hapa mchungaji, kwamba ukishagundua faidika nacho. Sema pindi unapojua na kulisadiki pendo lake kwa ajili yako, itakuwa ni vigumu kufikiri kuwa anaweza kuwa kinyume na maombi yako, eh? Au kutokujibu sala zako. Kuna wengine wanasema Mungu nimeomba sana miaka miwili, miezi miwili, miezi 6, Mungu hajajibu. Sio kweli. Ukijua hili utajua Mungu hawezi kuzuia maombi yako. Amen. Mchungaji anamalizia kusema, kwa hiyo pindi unapoomba kuwa na ujasiri na tarajia majibu kutoka kwake. Haleluya. Anasema tembea katika ushindi endelevu kila siku na katika kila mahali, au pia katika kila hali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tembea katika ushindi endelevu ni kila hali, popote unapokwenda. Amen. Kwa sababu umeitwa katika ushirika pamoja naye. Haleluya. Naomba tufanye hii sala kwa pamoja. Sema asante Baba mpendwa kwa heshima ya kuwa katika ushirika pamoja nawe. Amen. Kutembea pamoja nawe, kuzungumza pamoja nawe na kuishi katika utukufu wako na haki yako hapa duniani. Haleluya. Kwa hiyo tunaishi katika haki yake na utukufu wake hapa duniani. Kusudi na mapenzi yako yametimizwa katika maisha yangu kwa jinsi unavyoishi kupitia mimi, ukiusimamisha ufalme wako katika ulimwengu na katika mioyo ya wanadamu, katika jina la Yesu, amina. Wow. Hebu angalia hii sala ilivyosheheni ufahamu na maarifa sahihi ya neno la Mungu. Na hii ndio inavyopaswa wewe kuomba kila siku. Haleluya. Unaweza kujifunza zaidi kutoka katika Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9, Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 3 ambao ndio andiko letu la ufunguzi, alafu Efeso sura ya 5 mstari wa 30. Mungu akubariki sana. Endelea kutafakari somo hili kwamba ni ushirika wetu na yeye. Tukutane tena kesho wakati kama huu kwa ajili ya UtenziwaUhakika. Amen.